Ana play part gani kuhakikisha umchizi anatoka nje? Darasa, inakuwaje mshikaji wangu?
Eh, niambie. Perfect, what's good mama?
Mzuka sana bro. Sasa nataka uniambie umejisikiaje baada ya kusikia yule mchizi ambaye walikuwa na dance ngoma yako kwenye gari ameshikiliwa na polisi, mshikaji wangu.
Na alifuatilia kwa karibu sana swala, tunawasiliana na mmoja kati ya jamaa ambao nafikiri ni familia ya jamaa. Asubuhi walikuwa bado wako kwenye kituo cha polisi cha Itigi pale, tukajaribu kuona tunawapataje mawasiliano nao, lakini mtu ambaye tulimtuma pale alipofika tayari washahamishiwa wilayani Manyoni, ko nafikiri wako kwenye kituo cha polisi cha Manyoni sasa hivi. So yule mtu wetu bado ametoka hapo pia ndo anaenda Manyoni. So akifika Manyoni atatufahamisha kinachoendelea ili tuweze kujua tunasaidiana nao vipi, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kibaya ambacho walifikiria, sema walifikiria vizuri kwenye mazingira mabaya. So unajua kwenye kile ni chombo cha usafiri, kiko barabarani, naweza kikasababisha matatizo kwao au kwa mtu yeyote pengine, lakini hawakuwa na nia mbaya na hawana kibaya zaidi Pendo especially Pendo na kuwa hatiani zaidi, kwa sababu hakuna kibaya zaidi Pendo ambacho wameonyesha kwangu. So najaribu kushirikiana nao hadi nitapoweza, tusaidiane nao waweze kuwa salama wao. Mungu awafanyie wepesi bwana, najua wamejifunza, haiwezi kutokea mistake kama hiyo. Nisingependa iwaletee matatizo ya kufikia kwamba I don't know niweke vipi, lakini ni kosa, lakini natamani jamaa waendelee na maisha yao ya kila siku. I'm sure hawawezi kutokewa na mistake kama hiyo tena. Furaha imekuwa ya upande wa pili sasa hivi sana, zetu wako vibaya, so tunajaribu kuangalia tunasaidia nao.
Okay, muziki ni ngoma yako wangapi kutokea kitu kama hichi?
Nishawahi kufanya Sikatamaa. Sikatamaa pia ishawahi kuletea baadhi ya mitazamo tofauti kwa watu ambao walipokea kutokana na vision zao za kimaisha, njia ambazo wamepita. So nachokiona kwa hard work na umakini ambao wanauweka kwenye kutengeneza kazi, zinaenda kufungua mpaka na zinaenda kuleta vitu ambavyo kwenye kawaida wa zamani ukiangalia watu kama watu ma legend, watu wengi zamani walifanya muziki ambao walileta vitu kama hivyo ambavyo vinatokea watu kuingia kwenye matatizo kwa ajili ya kwenda to the maximum na hiyo burudani, yani kupenda kitu mpaka kufanya kitu nje ya malengo yako. Unajua mzuka unakuwa umekuzidi hivi. Nafikiri ni rekodi ambazo zilitokea kwenye zamani sana. So kwa kufanya hivyo basi inanitengeneza kuona niko kwenye sehemu nzuri ya kufanya kazi, lakini zetu watu wetu burudani isilete matatizo, wawe makini na vitu ambavyo vinatokea. Na unaweza kuona muziki, nyimbo kama Utanipenda, muziki Too Much, zimekuwa nyimbo ambazo za kijamii zinakwenda popote, tofauti na jamii yetu ilivyozoeleka. Unazikuta ziko kwenye maharusi, ziko kwenye sehemu ambazo zisingefika. So tumeweka rekodi ambayo ina shape nzuri, lakini kwa sasa tuombe Mungu awafanyie wepesi zetu ambao kituo cha polisi Manyoni sasa hivi mambo yao.
Nataka kukimbia na una break. What do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki. Cheza loka.
255.
Kama ruba na ng'ang'ana, nang'ang'ania, levo na danda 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 nazidandia.
E bana, pia hii ni joint mpya ya rapper Chin Bees, moja kati ya marapa ambaye anakuja kwa kasi kwenye game ya Bongo Flava. Track inaitwa Ruba. E bana, unaweza kujiuliza imekuwaje Ruba na Zuzu video zake zikatoka kwa pamoja, imekuwaje mchizi amepandishia hii ngoma? Vile vile Chin Bees amezungumzia zile shukrani zake kwa mwaka 2006 kwa watu ambao wameweza kumweka kwenye game ya Bongo Flava mpaka alipo mpaka sasa hivi. Chin Bees anapiga story na 255.
Tukizungumzia kupandanisha hizo track ni kwamba Zuzu tayari tulikuwa tushaachia audio tayari, ilikuwa ishatangulia kama mwezi wa 10 hivi, ilikuwa Zuzu audio ishatoka, kwa ikabidi tusubirie kama tutaachia project nyingine, cause kuna project ambayo ilikuwa haina video pia, niko mbali kwa sababu tulishoot niko mbali, tuliachia audio na tulitegemea kwamba tutaishoot, lakini pia ilienda tofauti, so tukajikuta pia tumeachia Zuzu tu ili tusiwe na gap katika ule muda wetu wa kurelease. So nikajikuta kwamba tumerelease Zuzu, afu watu wangu wa karibu nini na baadhi ya watu walivyoisikia ile audio wakasema, ah, mbona hii audio kali sana, ina sound poa sana, ina sound tofauti, hai sound kama hizi zuku tunazozisikia, hii ina sound kama rumba. Nikamwambia yeye, ya mimi mwenyewe na feeling ngoma. Akasema basi hii inaweza ikatoka pia au tukaifanyia kitu fulani. Nikamwambia kitu gani? Akasema ah, tukaweza tukaipiga hata video moja nzuri tu ikaenda. Umeona? Mwisho wa siku tukamtumia GQ ngoma zote, tukamtumia Zuzu, tukamtumia na Ruba, kwa sababu GQ mimi ni mwanangu sana, kwa ngoma nyingi tunamtumia, lakini ngoma ambazo tulizomwambia kwamba tunataka kuzishoot ni hizo hapo. Nikamwambia tunataka tushoot Zuzu, tunataka tushoot na Ruba. Akaniambia oh, basi ina noma, ngoja nizisikize. Alivyosikia Zuzu akaona, ah, mwanangu hii ngoma mbona kama ina kitu fulani amazing sana, kitu fulani tofauti, so tunaweza tukafanya kitu hapa. Nikamwambia basi fresh. Akasikiza na Ruba akasema mwanangu pia hii hapa tunaweza tukafanya kitu pia.